Ndo anasema microphone test. Mbona hii ya leo mbona kali? Ikawaje? Ai, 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 ai. I say hii story leo sitaiacha peke yangu. Lazima nikusimulie jinsi ilivyokuwa. Yaani hapa anasema kwamba kulikuwa kuna watu watatu wanapanda ghorofa. Walivyokuwa wanapanda ghorofa wakawa wanasimuliana habari. Sasa lile ghorofa na nyumba na ghorofa 60, ya ilikuwa na ghorofa 60. Sasa ghorofa 60 watu wakaanza kupanda, lift ilikuwa ishaharibika siku hiyo. Wameanza kupanda pale kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya pili. Ehe, hapa nasimulia kutoka ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya 60. Mtu wa kwanza akasema kwamba inabidi wasimuliane habari mbaya, nzuri na za kawaida. Kwa hiyo sasa pale kabidi anze yule wa nzuri kusimulia wanapopanda ile ghorofa ili wawahi kufika. Ehe, hapa anaendelea. Anasema kwamba yule mtu wa kwanza alisimulia kuhusiana na issue ya mafanikio, kwamba yeye alivyokuwa amelala usiku akaota tu kwamba amepata tu kazi, akapata kazi usiku, alafu baadaye akaamka kweli ile issue ikawa imetimia na wakapata mkwanja mrefu sana yeye mwenyewe. Sasa yule wa pili akasema kwamba siku hiyo alikuwa hajaenda hospitali kuchoma sindano, akapewa sindano kama 20 na vidonge 10 aweze kumeza. Kwa kuwa alikuwa haumwi, akachukua vile vidonge akunywa, akanywa maji mengi ili apone. Sasa wakawa wameshafika ghorofa ya 25. Sasa kuona wamefika ghorofa ya 25, sasa wakaanza kuulizana tu maswali pale. Hivi huku tunaenda kufanya nini? Akasema huku tunaenda kuchukua zile fedha zetu tulizokuwa tumeziweka ghorofa ya 60. Ah, okay. Wakafika ghorofa ya 40, sasa muda wa majibu yakaanza. Kila mtu anatafuta majibu. Hivi tulisema tunakuja kufanya nini? Washasahau manake. Ah, bwana acha masiara, si tumekuja huku pamoja. Ehe. Hapa. Sasa hapa ndo tunasubiri ile story ya mtu wa mwisho. Ehe, wamefika ghorofa ya 55. Bado wanapanda ngazi ghorofa ya 55. Ehe, 56. Mpaka 57. Kufika sasa ghorofa ya 60 sasa si ndo wamefika. Wanaingia ile wamefika wanashuka kwenye zile ngazi walizokuwa wamezipanda. Yule mtu ambaye sema atawaambia habari mbaya akamwambia sasa ni kwamba ufunguo nimesahau chini na hii ndo habari mbaya ya leo. Wale wakaanza kushangaa. Yaani wewe kutoka chini tumeshuka. Ilikuwa walikuwa ghorofa ngapi vile? Ngoja kwanza, nakuja, nakuja, nakuja.